Bila shaka kashaifuta sasa hivi. Ile ya Yanga shughuli yake imeishia hapa.
Kauli ya nini? Ah.
Sasa hivi kaifuta ile, haipo ile.
Ilikuwa shughuli ya mashabiki kwamba walikuwa hawawezi kwenda Tunisia. Kwa shughuli ya mashabiki ilikuwa imeishia hapa, kilichobaki ilikuwa ni shughuli ya wachezaji Tunisia.
Bwana Abiudu Shayo, unajua nimegundua mdogo wangu hakuna mtu mwembamba.
Umegundua nini?
Kwamba kawa bonge sasa hivi.
Oh, huu ni unafiki kwamba hapa ndo ni mnene. Unafiki.
Anakunafikia.
Nikajua unafiki wake huko mitandaoni, kumbe mpaka hapa anao unafiki kwenye maisha ya kawaida. Yaani mpaka real life sheikh. Hadi kwenye real life wana unafiki.
Wilson Oruma, una enjoy boli wanaopiga Yanga sasa hivi? Boli wanaopiga Yanga sasa hivi una enjoy?
Njoo TUPATUPA.
Ah, I say ni mpira
James Turpa.
Njoo hapa.
Fundi huyo, eh?
Oh. Oh.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio salamu yenu.
Umefurahi leo, umefurahi leo.
Yeah. Eh?
Umeonaje mchezo leo?
Kama mwalimu nimeona mchezo mzuri lakini wa upande mmoja.
Kwa nini?
Kwa sababu
Mbona alikuwa anacheza vizuri? Tumeona Bruno alikuwa anatawanya pale. Nani yule Kijira anapanda anapiga vipas pale.
kuna vitu sikuviona ama sikuvitaka. Unajua punda? Unamjua punda? Punda asubuhi unapombebesha mzigo kilo 50 anaweza kubeba akatembea nao vizuri. Lakini baadaye saa 8 unapombebesha tena mzigo kilo 50 atashindwa, kwa sababu saa 8 tayari jua limeshakuwa kali. Saa 8 umempitisha katika njia ambayo ina mlima mzito. Wewe unachotakiwa kufanya ni kukata ule mzigo.
Bwana niache, naomba lift.
Haina noma, kula lift.
Naomba lift.
Kwa hiyo unatuacha, sio?
Ona mbalifu eh?
Mimi naomba lift niondoke.
Haina noma.
Wewe Alonso unatuacha, si ndio?
Priva wewe nenda, mimi nitaendelea na TUPATUPA hapa tunazungumza.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Wewe unatuacha, si ndio?
Sasa hiyo ndo namaanisha nini TUPATUPA?
Hiyo nitakupa siku nyingine.
Wewe Alonso unatuacha, si ndio maana?
Sawa, tuendelee kwa kile ambacho ulikuwa unakizungumza kwa sababu umesema mchezo uliona kama upande mmoja hivi.
Yes, upande mmoja kwa sababu Singida walishindwa kuswitch kwamba bwana anatakiwa Kagoma, anatakiwa Kano, anatakiwa Makame wachukue mpira kwa golikipa, alafu tuanze kuondoka taratibu kwa Bruno Kagoma na Andambwile. Lakini ngoma ikabadilika kwa sababu unapotaka kufanya hivyo Hafidh Konkoni yupo juu yako, kuna mtu anaitwa Aziz Ki yupo juu yako, kuna mtu anaitwa Zouzoua Pacome yupo juu yako. Ilibidi wa switch hivyo, lakini hawakufanya hivyo. Kwa mwisho wa siku Young Africans wakawa kila saa wanawalazimisha, wanafanya makosa, wakifanya makosa wana attack space wakawafunga. Mimi naona kwa upande wangu ilikuwa hivyo.
Kwa upande huu Singida kama hawajaanza vizuri sana.
Na acha jamani, nimeomba lift tu.
Shida unaiona wapi? Au sijali utaenda. Kwa upande huu Singida, hebu niambie kuhusiana na performance yao, mwendelezo wao kwa msimu huu.
Kwanza wamebadilisha makocha, lakini pili bado kwenye swala la game understanding, uelewa wa mchezo. Kwa walimu watanielewa, bado naona haujanasa vizuri kichwani, kwa sababu kuna mchezaji wetu mmoja Arsenal alikuwa anaitwa Francesc Fabregas, anasema mchezaji mzuri ni yule ambaye anaweza kuuchambua mchezo akiwa ndani ya mchezo. Huyo ndio mchezaji mzuri. Lakini ukitazama Singida Fountain Gate ni kama wachezaji wake hasa ile backline walikuwa wanashindwa kuuchambua mchezo akiwa ndani ya mchezo. Tayari una mafundi watatu, Zouzoua Pacome, una Aziz Ki, una Max Nzengeli Mpia ambao wanakuja kakasi kukupress, lakini wanapopata mpira matumizi yao yana quality kubwa sana. Kwa nini uendelee kuuchezea mpira pale nyuma? Switch, ukipata mpira wewe Kano, nenda kwa Kagoma, kwa Goma long ball tukaseke Kaseke hivyo, badili mchezo, lakini walishindwa kuusoma ule mchezo. Mimi naona shida ilikuwa hapo.
Yanga hii ya sasa ina ubora sehemu gani? Tumalize na hiyo.
Yanga hii sasa ina ubora kwa mwalimu. Mwalimu ndo ana ubora sana kwa sababu anajaribu kuambia wachezaji mtu ambaye atakuwa kwenye space ndo atafunga. Hatuna striker ambao tunasema striker wetu sisi ni Wilson Oruma mzee wa Jambia. Hapana. Mtu ambaye mpira utamkuta yupo kwenye goli atafunga. Akiwa Aziz Ki atafunga, akiwa Max atafunga. Mimi naona ubora upo hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.